Vijana wengi wenye vipaji vingi na wanaoweza kufanya mambo makubwa na kuandika historia kubwa. Changamoto tulionayo ni mazingira ya michezo yao. Tuna viwanja vichache sana vya mpira na vingi vikiwa vimebadilishwa matumizi na watu wamevimiliki na wengine kufanya shughuli zao tofauti. Lakini la pili, kuna michezo ambayo tumeisahau kabisa, lakini michezo muhimu ambayo ina watu wengi pia. Siku mbili zilizopita nilipata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya ngumi ilifanyika katika uwanja wa Kinesi. Katika mashindano hayo, kwa kweli wachezaji na mashabiki wote walikuwa kwenye mazingira ambayo hayana vigezo vya kuwa mazingira mazuri kwa maana ya michezo yenyewe. Wameenda kwenye kiwanja cha Kinesi, kuna vumbi, hakuna mpangilio mzuri wa kukaa. Jambo ambalo nilijifanya nikajisikia vibaya kwamba kama serikali ya mkoa hatujatengeneza mazingira mazuri ya vijana kucheza. Na mwisho siku tunapoteza vipaji vingi kwa sababu mazingira hayaruhusu. Kwa nimehangaika na watu na sasa tunaingia kwenye mpango wa kujenga viwanja vya basketball vitano ambavyo ni indoor. Viwanja hivi vya basketball vitano nimemteua Hasheem Thabeet kuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi huo. Tumefanya naye vikao vya kutosha na tumesharidhia, na wiki ijayo atakamilisha kutoa ramani ya viwanja vinavyopaswa kuwa. Viwanja hivi vitano vya basketball vitakuwa ni viwanja vya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa kila wilaya tutajenga kiwanja kimoja. Lakini ndani ya viwanja hivyo kutakuwa na fursa za michezo zaidi ya mitano. Ndani ya uwanja wa basketball indoor utacheza ngumi, manake mashabiki na wapenzi wa bondia na wachezaji wa ngumi wenyewe watakuwa na nafasi ya kuwa na uwanja mzuri zaidi wa kisasa. Lakini ndani ya uwanja wa basketball una uwezo wa kucheza mieleka. Kutoka Dar es Salaam pia wachezaji wa mieleka wapatikane, tusibaki kuangalia kwenye TV tu. Lakini ndani ya uwanja wa basketball unaweza ukacheza basket yenyewe. Na ndani ya uwanja wa basketball unaweza ukacheza volleyball. Na mwisho ukacheza hata table tennis. Kwa michezo hii na michezo mingine inaweza kufanyika, na tunajenga viwanja ambavyo vitabeba washabiki wasiopungua 3,000. Jambo ambalo litakuwa la kihistoria ndani ya mkoa wetu. Ikumbukwe tuna uwanja mmoja tu wa basketball indoor, tena ambao haukutengenezwa kama uwanja wa basketball. Pale uwanja wa Taifa ulikuwa ni uwanja wa ulikuwa ni eneo la airport. Wakati Mwalimu Nyerere anaenda kudai uhuru, yuno kule alipandia pale ndege yake wanapochezea leo basket. Na lile ilikuwa ni sehemu la kutengenezea ndege, kwa sababu uwanja wa ndege wa kwanza ulikuwa pale. Kipindi kile inajulikana kama ni Mgulani, na ndio airport yetu ya kwanza ilikuwa inatumika pale. Kwa hiyo walichokifanya pale, wamejaribu kumodify tu kuweka yale mabenchi na vitu vingine ili kupata huo uwanja wa indoor. Lakini kimsingi ni kwamba ni uwanja ambao mpaka leo tunapoongea yako mashindano yanayoendeshwa mle ndani ya Afrika Mashariki, lakini katika uwanja ambao mvua ikinyesha tu hali itete. Nimewapatia generator pale angalau inasaidia, lakini bado sio uwanja unaokidhi kwa ajili ya mashindano. Tunataka michezo hii ya ngumi, michezo ya basketball, michezo ya volleyball, michezo ya mieleka ifanyike ndani ya mkoa wetu katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo niwaiteni ndugu zangu waandishi wa habari, mnisaidie kuwafikishia wadau wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wana interest. Kama ni kampuni linataka kujenga uwanja, sisi tutampa eneo ajenge, hata akitaka kuita jina lake aite. Sisi ni mradi vijana wetu wa mkoa wa Dar es Salaam wamepata mazingira mazuri ya kucheza mpira wa basketball, lakini pia na mipira mingine ya volleyball pamoja na ngumi na mambo mengine.